Showbiz.
What's good my people, moja kwa moja kutoka kipande cha Goba na kama kais mtaa kwa mtaa kwenda kuona maisha halisi ambao wanaishi mastaa wetu. Mimi ni Saleh Classic, Mr. Showbiz. Behind the cameras Wanda Kid anasababisha kila kitu kinaonekana vizuri sana. Tuko maeneo ya Goba, tumekuja kumtembelea Chino tuone maisha yake ambavyo anakuwa anaishi akiwa nyumbani kupitia Showbiz Monday to Friday 1 kamili ndani ya Zamaradi TV. Utafahamu mastori kibao ambayo yanahusu burudani. Sasa hapa ndo kwenye mjengo ambao anaishi Chino, kigorofa fulani hivi, na tutaingia ndani. Unaambua kuna exclusive nyingi sana kwenye hii nyumba. Eh bana, usiondoke. Here we go.
Showbiz.
Ni aje? Kama kaa au sio?
Showbiz.
Ah, niambie. Kama kaa.
Brother.
Shwari au sio?
Shwari, karibu sana bro. Karibu sana bro.
Asante bwana. Au sio? Poa mwanangu. Ah. Vipi shwari lakini?
Shwari kabisa.
Kama kaa.
Kama kawa.
Nimekutembelea leo. Au sio?
Yeah.
Ndio nataka sauti.
Hapo kula wamenichokoza hapo.
Umelichokoza. Toka nimefika nasikia ngoma tu zinalia.
Yeah.
Shwari lakini.
Shwari kabisa.
Hai bana, hongera sana.
Asante sana.
Au sio?
Asante sana.
Hivi ndio umetoka kwa mkao?
Ndio nimeamka hivi.
Okay.
Yeah.
Ratiba za show sasa hivi naona ziko bumper to bumper.
Bamba tu bamba. Leo yenyewe tuko usiku, tuko kitambaa cheupe hapa.
Okay. Kwa ratiba unasigaje? Labda mfano Marioo ana show, alafu na wewe una show zako. Unakuwa unafanya hivi.
Inategemea sasa, waga nampa taarifa, then tuna discuss, unapata mwafaka, unapatikanika mwafaka, basi na kwa naruhusiwa.
Okay.
Kama ninaruhusiwa naenda kufanya mishe zangu, kama yeye kuna uhitaji zaidi kwake na kwa naenda kwa ajili yake, kwa sababu lengo ni kuelewana, lengo ni kufanya vitu pamoja.
Okay.
Shaona bwana, kitu kiwa vina maelewano, vina discussion nzuri, vinaenda sawa, basi kila kitu kinaenda poa.
Hivi unajua kuna watu wanawezekana kawa wanajiuliza kwamba Chino ghafla tu, yani kama kafanya bahati mbaya lakini kaenda. Maybe ajui kama Chino pengine alikuwa na kipaji tokea kitambo, lakini tukaanza kumjua kwenye upande wa kudance. Hebu tupe hiyo. Ni kwamba tokea mwanzo ulikuwa na kipaji ama ilikuwa ndoto yako ni ipi?
Mimi actually ni mtu ambaye nilikuwa na ndoto zangu muda mrefu za kufanikiwa kupitia talent ambazo niko nazo. So moja ya talent ambayo niko nazo pia ilikuwa ni muziki, dance na mpira. Ushanielewa? Na nikaanza na mpira, japokuwa niko bado na talent ya kucheza, nacheza mpira lakini nacheza muziki. Nikikaa sehemu watu vibe nini wanapenda au sio? Kwa hiyo imeendaenda hiyo, nikafika time nikaanza kupitia matatizo sasa. Mambo ya kifamilia, ile umeachiwa na madogo nini. Nilipoachiwa madogo niko mwenyewe hapa, natakiwa tulipe kodi chumba kimoja, ndipo nilipoanza kucheza. Dili nyingi ambazo zilikuwa zinanisaidia kuendelea kusurvive na kusaidia familia au wadogo zangu ambao niko nao ilikuwa ni dancing. Tunakuita kwenye shughuli yake ukacheza viduku, kipindi hicho ni viduku. Ukacheza viduku anakupa 50,000, 30,000. Kwa ile ikawa inaendelea kuniokoa, ndio nilipoanza sasa kuachana na mpira kuanza kuipenda dancing.
Kipindi hicho ulikuwa unaishi wapi? Ilikuwa mwaka gani?
Muda mrefu nilikuwa naishi Tabata, sehemu moja inaitwa Bonde la Mchicha, Tabata Kimanga kule. Muda mrefu sana.
Ulikuwa unaishi na wadogo zako au chumba kimoja?
Wadogo zangu wa kike wawili, niliachia nilikuwa nao mwenyewe.
Okay. Kwa hiyo chumba kimoja mnaishi na wadogo zako ama?
Hapo tulikuwa tunaishi baba, mama, bla zangu, ndo hao wadogo zangu wawili.
Okay.
Umeona bwana, yes. Kwa ndo hivyo.
Hivi ilikuwaje mpaka kuanza kudance kwa Marioo?
Marioo mimi nilikuwa nacheza kwa Rich Mavoko. Umeona bwana, so kila kitu cha watu wengine na kujuana pia na Marioo nilikuwa na chanzo ni Rich Mavoko, kwa sababu ndio nilikuwa nafanya naye.
So tulikuwa tuna tabia ya kwenda kwa Aba studio, kwa Aba Process. So tulikuwa tunaenda pale pale unakutana na watu wengi, watu mbalimbali wanakuja. So Marioo alikuwa mmoja wapo ambaye alikuwa anahudhuria sana ile sehemu pale. Ndipo tulipokutana kwa mara ya kwanza. Nafika pale, unajua mimi ni mtu wa watu, napenda kufly na kila mtu. So nilipofika pale, anko, shanizoea anko, zile utani utani. Mwana akapenda, tukaona mwana yuko peace, na yeye akiniona ananipa hai nini. Ndio tulipoanza kujuana mpaka alipokuja kuachia nyimbo yake Dako Gumu, mpaka tukaanza kufanya kazi kwenye Manyako, tukakaa chini tukapatana, tukaanza kufanya kazi mpaka kufikia hapa. Kwa tulikutana kwa Aba studio, kwa Aba.
Okay. Chino, before kuimba, lakini Chino ulienda, yani Chino ulienda tu kabla hata kuimba.
Yes. Yeah.
Hivi ni nini ambacho kilisababisha unadhani ukaenda tu? Yaani jina likawa kubwa kwa sababu tu ya kudance.
Cha kwanza nidhamu, cha pili kipaji cha kweli. Mimi na kipaji. Na kipaji kiasi ambacho mpaka sichukii mtu mwingine yote mwenye kipaji, wala sihofii mtu yote mwenye kipaji kumpa nafasi kuweza kumiti naye au kuweza kumweka kwa watu, ukaribu kwa watu pia waweze kujua kipaji chake. Yaani mimi najiamini kwenye kipaji changu kiasi ambacho sina wivu wa kumzuia mtu mwingine yote ambaye ana kipaji kwamba ati nikimsogeza atanipoteza mimi au nitahisi mimi anaweza akachukua nafasi yangu. Hicho ni kitu ambacho sikifikirii kwa sababu najiamini kwenye talent yangu ambayo niko nayo. Ushanielewa bwana. Kwa hiyo ni cha kwanza kipaji cha kweli kabisa na kipaji, au sio? Pia naishi na watu vizuri, napenda watu na watu wananipenda. Hicho ndio kilichonisaidia mimi kufika.
Hivi ngoma yako ya kwanza ni ilikuwaje yani? Ile kwamba sasa naenda studio na rekodi afu ndo naachia. Ile ya kwanza ile hapo hujaanza kuimba.
Ni katika tu tamaa za kuendeleza kufanya vitu. Unajua nilikuwa nalipwa vizuri, nilikuwa na uwezo wa kuendelea kufanya mambo yangu kwa sababu mimi nilikuwa dancer wa nani wa Marioo, na nilikuwa naishi maisha yangu mengine, lakini nikaona haitoshi, kuna watu wengine pia wanatakiwa kuishi kupitia mimi. Kuna watu wengine wengi kwa wananiangalia wanatakiwa kupita njia kupitia mimi. Tunapitaje na tunawezaje kukua? Lazima tujiongeze kutwist na mziki na dance yetu tuweze kupanda juu. Ushanielewa? Mfano kama right now show napokea mimi mwenyewe, kila show yangu lazima nitakuwa na madensa 30 au 20. Watu kwa watu wanaonijua wanajua. Nikienda tena ninakuwa na madensa 20 au 30 na wote wanapata nafasi ya kuperform, wanapata nafasi ya kuonekana na wanapata na riziki pia. Ushanielewa sijui? Ningesema niko mimi kwa Marioo tu nijiangalia mimi kwa sababu naishi, watu wengine wangeishi vipi?
Okay. Kwa hiyo ulivyoingia studio,
Unanielewa? Yeah, ikabidi niingie studio kwa sababu nikaona mimi bado nina ndoto ndefu zaidi ya hapa nilipo sasa hivi. Kuna watu wengi wana talent, kuna watu wengi maisha yao yameharibika kwa ajili ya dance. Unajua dancing ni kama muziki, ni vitu ambavyo vinaharibu maisha ya watu. Unajua mtu anaamini katika kipaji, katika kitu anachokipenda kuliko hata anachokisomea au anacholazimishwa labda pengine na mzazi kufanya.
Showbiz.
Wakati unaimba sasa ulimshirikisha Marioo kwamba bwana sasa na mimi nataka kufanya muziki, ama kuna baadhi ya wasanii ambao uliwashirikisha na comment yao ilikuwa ni ipi?
Actually napenda kufanya kitu kiwe na amani. Unajua amani ndio kila kitu. Amani inakufanya hata unafanya vitu vyako kwa uhuru, kwa kurelax. So nilimshirikisha na hata watu wengine niliwashirikisha na walinipa comment nzuri kwa sababu nilikuwa na idea nzuri ambayo kwa hichi ninachokifanya. Niliwaambia idea yangu ya kufanya nataka niwe hivi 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 kwa sababu ya watu hawa na watu wako, na ina make sense Chino. Wewe pia una dunia yako. Unajua sisi madansa tuna dunia yetu, wasanii pia wana dunia yao, waigizaji wana dunia yao, watangazaji wana dunia, kila mtu. Na wote unaweza ukajitwist kwenye mziki kama unapenda mziki ukajitwist, kama pengine una future yako nyingine tofauti na unachokifanya unajitwist. Ndio maana unaona kuna watangazaji wanaimba, kuna wasanii pia wana dance na kuimba, kuna sisi madansa tunaimba, kuna waigizaji pia wanaimba. Ushanielewa sijui? Yeah.
Hivi Chino mwenyewe kabisa unaona ngoma gani kabisa yani ndio ilifanya balaa yani ikakupeleka pum kwenye game ya muziki?
Kiukweli nashindwa kuibagua kwa sababu ngoma zote zimeenda kwa mpangilio sawa. Kuanzia ngoma yangu ya kwanza nilikuwa nilipotaka kuinifikisha, yani target yangu ya ngoma ya kwanza ikawa hivyo hivyo, ya pili ikawa hivyo, yani ngoma zangu zote zina muendelezo, na ndio maana nikiziperform zote zinaamsha, kwa sababu ni ngoma ambazo tayari zote zina heshima katika maisha yangu na katika maisha yangu ya muziki. Lakini kwa haraka haraka Gibela ndo nyimbo pekee ambayo pia ilionifanya nikawa on top.
Ibera. Hivi ngoma ya kwanza inaitwaje?
Kuna supu ya kwanza inaitwa Sina Msosi.
Sawa. Bondi yako na kina SK
Daddy Boy, Papi.
inaonekana ni familia kiasi kwamba unaweza ukazana ukiona kwamba kama masaa 24 mnakuwa mpo wote. Hii bondi imejengwa na nini ama kuna kitu gani waga mnakitumia kuhakikisha ile bondi haipotei?
Cha kwanza naweza kusema mzizi wa hivyo vitu wazazi wetu. Wazazi wetu, mimi binafsi nilikuwa naona mamangu ni mtu poa, ni mtu mzuri, ana upendo na upendo na watu. Lakini nilipokuja kujua kukutana na wazazi wa rafiki zangu, ni watu wana tabia ile ile kama mamangu, ushanielewa sijui. Kwa hiyo nikagundua kabisa kwamba sababu ya hivi vyote ni familia zetu pia. Upendo ambao wako familia zetu, jinsi ambavyo walivyotulea na kututengeneza katika mazingira mazuri ya kuishi na watu, ya kupendana, ndio amefanya na sisi tukakutana, tukawa kumbe wote tuna tabia moja, au sio bwana, ya kupendana, kuto kuchukiana, kutokuwa na chuki, kupenda watu wengine, kuwapa nafasi watu wengine bila kujali kwamba huyu anaweza kaziba nafasi yangu au la, au sio bwana. Kwa hiyo upendo kabisa umeanza kwa familia zetu. Familia zetu ni wazazi wetu, ni watu ambao kiukweli naweza kusema wamekamilika, wana love, wana tabia nzuri. So sisi tumelisi kutoka kwao, tumelisi kutoka mafunzo yao, na sisi imetufanya toka tumekuwa tumeshikamana, tunapendana na tunaishi kwa pamoja bila matatizo.
Kwa muda mfupi tumeona jinsi ambavyo unajituma na harakati zinaendelea, lakini pia Chino ambaye tulikuwa tunamfahamu mwaka jana sio Chino wa mwaka huu. Tumekuja mjengo mzuri, mashallah, hongera.
Yeah.
Safari ya kutoka walivyokuwa unaishi mwanzo kuja kuhamia hapa ilikusukuma na nini ama kitu gani ulikiona Yesu kasema sasa hivi natoka kutoka hapa kwenda kuishi sehemu kama hii?
Unajua binadamu yote ambaye ametokea kwa maisha ya chini actually anakuwa na ndoto tofauti tofauti, hasa yule mwenye akili na hasira ya maisha. Unanielewa sijui. Kwa hiyo kila mtu anakuwa na ndoto zake tofauti tofauti, kuishi vizuri, kufanya vitu ambavyo alikuwa hawezi kuvifanya, ushanielewa sijui, kuishi maisha ambayo alikuwa hawezi kuyaishi. Si unanisoma bro?
Yes.
So hiyo ndio inamfanya mtu anakuwa anabadilika kila wakati, kila wakati akili inakuwa inabadilika. So mimi nilianza kuvumilia maisha yangu kwa nilipotoka, nikaanza kuvumilia, nika naishi nyumba ya kawaida tu, lakini naishi na wadogo zangu, naishi na rafiki zangu, au sio? Ikatoka hapo nikaona hapa sasa pananibana, wadogo wamekuwa wengi, ikabidi niwachie kila kitu ndani, nikatafuta sehemu nyingine, nikachukua chumba kimoja, umeona bwana, nikawaacha wao pale na kila kitu ndani, mimi kanunua vitu vingine.
Wadogo zako kabisa.
Sio wadogo zangu, watu binafsi yeye ambao wana talent, wengine wana matatizo, tunakaa nao tunasaidiana, kwa sababu mimi naamini furaha mtu anapohitaji anaweza akaipata muda wote, sio lazima waso.
Wale, okay, hey. Walikuwa wangapi? Walikuwa wangapi?
Wako wengi wanajua, na navyoongea hapa watu kwa watu wanaonifahamu wanajua.
Okay.
Furaha ni kitu ambacho mtu yote anatakiwa kukipata muda wote, sio mpaka aso.
Okay.
Mimi mwenyewe nakumbuka kipindi na aso nilikuwa natamani hata mtu aniite dogo, chukua 10,000, kwa sababu kuna muda una njaa, unakaa barabarani unaangalia magari yanapita hivi, lakini ukuti mtu akisimama, ukuti mtu akikufuata na kukuambia kitu chochote. So nikawa nasema Mwenyezi Mungu akija kunibariki ndaifanya furaha ya mtu iwe ni kitu cha dakika sifuri tu. Kama mtu unaweza kumsaidia kumrudisha kwenye furaha, fanya kama una uwezo. So hiyo ndio ikawa inanifanya mimi na nisukuma kuendelea kusaidia watu kwa urahisi na kuishi nao kwa urahisi.
Kwa hapa hapa sasa hivi unaishi na nani na nani na nani?
Hapa naishi na wadogo zangu baadhi, kwa sababu baada ya nyumba ile nikaa chumba kimoja. Chumba kimoja nikachukua tena nyumba nzima nyingine.
Ndio.
Nikaa naishi tena na watu wengine na tukawa tunaishi pamoja, Poshi, nani, Bwai. So right now pale nako madogo wamekuja tena wengine. Tumewaacha ndo mimi nikachukua hapa, Poshi naye akachukua nyumba yake, Daddy Boy naye akachukua nyumba yake, kwa sababu pia mashallah Mwenyezi Mungu kabariki, riziki imeongezeka pia.
Ndio.
So na mimi nikaona ni muda wangu wa kufurahia kidogo maisha, kuishi maisha ambayo nilikuwa natamani yaishi, kwa sababu vitu pia vingine vya msingi vingi nishavifanya. Nishafungua na biashara zangu kama tatu hivi, na saloni karibu naifungua, nimemweka dada yangu afanye, na cafe ya chakula restaurant nataka kufungua ka restaurant fulani, tayari kila kitu kisha kwa bado finishing kidogo tu.
Ndio. Iko sehemu gani? Okay.
Sinza vitu vyangu vyote Sinza, na duka lile la nguo.
Na duka lipo lile.
Lakini pia nimenunulia kiwanja mama mwenyewe, nimenunua kiwanja changu kikubwa na tushaanza Programu za kwanza za ujenzi tayari zishaanza. So nikaona ni enjoy.
Kwa hapa upo na nani wadogo zako wangapi?
Hapa niko na madogo tu wadogo sasa, wale kina Dogo Noma nani, dada wawili, haya na studio ndani, na mwanangu ambaye ananisaidia kwa driver anaitwa Nabili, mshikaji wangu, naye ni familia pia.
Eh.
Zamani kipindi tuna aso, yeye alikuwa na uwezo wa anajitahidi kushare na sisi kile alichokuwa nacho ili kuendelea kutupa nguvu ya kwa right now tuko pamoja wote.
Ile picha nikiangalia naikumbuka siku ambayo ulisema ulimpandisha bi mkubwa ndege kama sikosei.
Yeah.
Hebu tuiongelee hii picha. Hii kila ukiangalia na umeiweka mbele. Nikikwambia uizungumzie, unaizungumzia.
Hii picha hiyo kwanza sio picha, hiyo ni ndoto hiyo.
Ehe.
Hiyo nilikuwa kila nikilala naota. Unajua ile unaona kwa mazingira magumu unasema one day mamangu nitamfanyia kitu fulani kikubwa. Na mara nyingi mamangu anapenda raha pia.
Raha.
Japokuwa anaweza kuvumilia shida ila anapenda raha. Kwa hiyo nikasema one day kupitia hichi ninachokifanya ndamchukua mamangu. Yaani unajua ile kuna zile emotion zile ukiwa una aso unakaa unalala hivi unaziwaza zile unaota muda wote, ushanielewa? Ndio mimi ambacho nilikuwa nakipitia, nilikuwa naota vitu kama hivi, namchukua mamangu kupitia muziki, naenda kwa bibi yangu namjengea, ushanielewa, sijui kule kijijini nini.
Eh.
Vitu vyote naona vimebadilika na maisha yangu na gari na waza enzi hizo, ushanielewa sio? Kwa ilipofika wakati nikasema hapa hapa haina kusherehesha. Mama unajua mama anakuja mjini hajui kama mimi tayari na mafanikio kiasi hichi.
Eh. Kwa hapa ndo alikuwa anakuja mjini, yani hapa hii siku.
Hapa ndio wanakuja kwa raundi ya pili. Waga wanakuja wanaondoka wanawasaidia.
Ah, yeye anaishi wapi kwani?
Wao nilianza kuwajengea Morogoro.
Morogoro. Kwa hiyo pia anaishi Morogoro. Kwa hiyo hii siku alikuwa anaenda Morogoro ama ndo umempokea kutoka Morogoro?
Morogoro. Ndo amerudi, amekuja na afu ilikuwa birthday yake imepita kama siku 3-4 nyuma.
Kwa hapa ndo anaondoka Morogoro.
Hapa ndo anakuja, amekuja sasa.
Anakuja. Okay.
Alikuwa ana mambo, unajua mamangu ni mtu wa kanisa, kanisani. Kwa alikuja anaenda kanisani. Kulikuwa siku na nini kanisani, akaniambia nakuja, nikamwambia njoo, lakini hawakuwa wanajua kama mimi sasa hivi nipo katika mafanikio yapi.
Kwa eh.
Unanielewa?
Ehe.
Kila siku mimi sio wamenizoea, napiga simu 200 300, sitaki kuambia ambavyo naendelea, ushanielewa?
Napiga simu. Eh.
Kwa hiyo ndio ilikuwa surprise.
Lakini si wanaona kwenye
Wanaona kwa TV lakini sio sana, yani kuamini. Unajua TV unaweza kaona video, na kitambo walikuwa wananiona nacheza cheza kwenye mavideo, lakini kuamini kwamba right now na kuna mafanikio ukitoa kuangalia kwenye video ilikuwa hawajui.
eh.
Yeah.
Kwa hiyo ukaamua Morogoro ukamleta na ndege wakati tunatumia masaa matatu sijui mawili kuja.
Yeye alikuja na bagari Morogoro, nikamchukua hapa ndo tukaenda Zanzibar.
Eh.
Mimi nilikuwa na show Zanzibar.
Okay. Eh.
Kwa hiyo nikamwambia mama, nilikuahidi basi yako ndo kufanyia kitu, twende. Namkatia tiketi ya ndege, namtengenezea kitambulisho, yaani ajui.
Kwa sasa hivi yeye anaishi Morogoro.
Niko naye hapa hapa.
Ana hapa hapa upo naye.
Hapa tukatoka, atakuja.
Sasa hivi hayupo lakini. Ah, okay. Na wale wadogo zako wale ambao ulisema uliachiwa kipindi kile Tabata wako wapi?
Nao wako pia wote.
Unaishi nao hapa hapa.
Hapa wamekuja, yes.
Okay. Hapa nimeona ni kama open kitchen eh?
Yeah, hapa imebakia viti tu.
Eh? Hautumii au itumii au unaitumia?
Naitumia hapa imebaki viti tu vya kuweka vinne.
Ah.
Ndio viko kwa fundi vinamaliziwa. Kwa sababu nyumba yenyewe tumemea hata wiki sina.
Okay. Wiki eh? Kwa hapo si ndio wenyewe tumeizindua uongo.
Wiki. Ndio tumeizindua, bado kuna vitu havijakamilika kamilika.
Huku napo.
Hii ni store kama unavyoona. Humo ndo ndio unaweza kukuta na sema zimeisha.
Huku. Nakuta na yule
Jana kulikuwa kuna party hapa.
niliona juzi una post ile kile kinywaji kile.
Ko vitu vilikuwa vimejaa hapa vimeisha, yes.
Au sio? Kwa hiyo hii ndio sebule yako. Hapo wageni wakija wanatulia, ndio.
Hapa wanakuwepo hapa.
Na
Japokuwa kuna kitu pia sijakuelekeza. Yule pia ni mama yetu.
Ah, okay. Mama yetu eh?
Mama yetu tunampenda sana.
Ba, ehe.
Yule ni mama yake na yule rafiki yangu Daddy Boy.
Ah, Daddy Boy. Mama.
Lakini mama.
Okay, hapo pia nimesahau tuzo hii naikumbuka hii. Hii siku hii. Hivi mpaka sasa hivi ziko ngapi tuzo? Au hii ndio ya kwanza?
Iko hii, ila ishara naamini zitakuja nyingi zaidi. Yes, zitakuja nyingi zaidi kwa sababu ndo tuna ya kabisa.
Hii itafungua milango yote. Okay. Juu huku mara hichi kigorofa tumekiona nje kule. Kwa hiyo hapo kuna muda watu wangapi wanakwambia wanafanana na Country?
Huku juu mara nyingi
Hivi unajua hii picha ukitokea ghafla unaweza ukajua Country Boy.
ni kweli, ni kweli.
Huku ni chumbani kwako.
Huku chumbani kwa photographer wangu anaitwa OG.
Photographer na chumba chake.
Kafunga kachukua, yes, kaenda hapa.
Kafunga. Photographer alijua tunakuja sijui. Huyu.
OG, umelala hadi sasa hivi? Shwari?
Bwana koji bwana.
Kama kawa.
Koji katulie zake.
Poa, tuache tukuache uendelee kuenjoy. Huku juu ndo tuna
Huku hicho cha public.
okay. Huku juu ndo hii nyumba ina vyumba vingapi?
Ina vyumba vitano.
Vitano. Vyote kwa kimoja kiko juu, chini, vinne ndo viko juu.
Chini kimoja, huko vitatu, na kuna cha nje cha tano. Na humu viko vyumba vinne.
Vyumba vinne. Hapa
Humu sasa ndio chumbani kwangu.
huku chumbani kwako.
Showbiz.
Okay. Hapa chumbani kwako.
Humu chumbani kwangu.
Okay.
Hapo kwenye
Hapa ukiamka unaangalia mazingira. Okay.
nikiamka tu huku hii huku.
Wote hii inafunguka.
Nafunguka.
Picha zako fulani hivyo waga naziona Insta.
Inafunguka hapa nikiamka asubuhi ndo naita kelele zangu hapo. Hebu osha gari hilo.
But hivi sasa hivi una magari mangapi?
Na magari mawili tu yale pale Alphard na ile pale BM.
Mawili. Kuna moja ile sijui BM.
Yes.
Okay.
Hapa nataka niweke kakiti fulani zile vile kitu kama vitenga vile. Kitakaa hapa kwa ajili ya kukaa na kupiga story na wanangu hapa.
Okay.
Ndio viko bado vinakuja bwana.
Pakali. Pakali. Hii kiti cha kutulia hapa.
Hichi cha kutulia na kina meza yake nakuja. Meza yake inakuwa kwa mbele hapa.
Huku ndio sehemu ya nguo.
Huko nguo nguo hapa.
Okay.
Chooni, choo.
Sehemu huku chooni, hii sehemu.
Nikitoka kuoga hapa.
Hapa ndo unakuja unajiweka saa. Hapo mazoezi hujatupa kumbe.
Unajua sasa. Mazoezi kama kawaida. Mimi naupiga mwingi. Si nikwambia na kipaji cha mpira.
Okay.
Kwa hiyo naupiga mwingi bado niko vizuri.
Oh. Sawa. Pakali yani pakinyamwezi yani kama mbele hivi.
Kabisa. Ndio maana nakwambia.
Picha zako umeziona picha? Marioo unamuona pale.
Bosi wangu lazima awe shakuja siku ya kwanza yenyewe tunahamia juzi ile alikuja.
Ashafika Marioo. Anajisikiaje kijana yake mafanikio ambayo yanaonekana kabisa? Alafu unajua kuna mwingine anaweza akasema, sasa hivi Chino ashakuwa mkubwa atakuwa dance tena, sasa hivi atakuwa tu msanii.
Unajua.
Unajua watu bado wanaamini hivyo.
Watu wanaamini hivi na hiyo kutokana na wasanii wengi au madansa wengi waliopita nyuma ya Attitude. Unajua kila hizi vitu tulikuwa tushavizoea. Mtu anapopata kitu anapopata kitu anabadilika.
Huku okay.
Lakini maisha ni yale yale.
Huku pia chumba kingine.
Hii chumba kingine.
Hiki hapa vyumba viwili.
Hichi chumba cha dadangu.
Ya, hatuingie. Huku napo
Huko ndo nalala washikaji zangu sasa kina nani Dogo Noma nani wanakuwepo huko ndo chumbani kwao na choo chao huko.
kina Dogo Noma huko. Okay. Wana choo chao. Kwa hiyo kila chumba na choo chake.
Kila chumba kina choo.
Safi sana.
Sasa huku ndo studio.
Ile midude yote inapikwa huko.
Hii studio mpya kabisa.
Hii itakuwa exclusive unajua eh?
Ndio ibarikiwa jana hii, yani nabii mkubwa.
Imezinduliwa jana.
Ndio ibarikiwa jana hii studio ni hii hapa mpya, home studio.
Studio. Producer uko wapi?
Producer hayupo hapa, ameondoka.
Producer yupo. Nani ndo anaimiliki studio?
Ameondoka asubuhi.
Au wanakuja maproducer tofauti tofauti mbalimbali?
Mbalimbali sometime anaitwa kina Tron. Kama jana tulikuwa na Sky. Ndo mwanangu ambaye tumepambana mpaka kaikamilisha hivi vifaa, nimemwagiza kuletea vifaa na kila kitu.
Okay. Kwa hapa hakuna ngoma tayari ambayo ushaanza kuipika kama
Imeanza na Blaza Darasa na mimi ambayo soon pia watu hiyo ndo ya kwanza ndo imepikwa hapa baada ya baraka za bi mkubwa hapa.
hiyo ndio itakuwa ya kwanza hiyo. Okay.
Na huo ndo Dogo Noma.
Dogo Noma, nimeliona geto lako.
Huku bako. Huku bako ni huku watu wameshaimba imba, wamechoka.
Huku wako.
Hapa nataka kuweka pia kiti hapa.
Okay. Huko. Kweli yani nyumba bado mpya sana.
Mpya bado kuna vitu hatujamalizia. Na huo ndo jirani, si umeona alikuwa na roho mbaya jirani kabisa, sio mchezo.
Kwa hiyo jirani yako ni yaani hapo mnaangaliana tu mnasalimiana juu.
Kabisa.
Sawa.
Yeah.
Kwa nje nimeona kama kuna nani. Hebu tukiona nitakuonyesha. Shuti kwa.
Sawa, sawa.
Sisi simili. Hivi Chino yani nyumba umepanga kwa mwezi shilingi ngapi?
Nimepanga. Parefu kidogo bro.
Pale ni kama mia ngapi? M ngapi? So mia, M ngapi?
Kama dola 1500 kwa mwezi.
Dola 1500 kwa Kitanzania, kwa ila Kitanzania shilingi milioni ngapi?
Yes. Kama milioni 3 hivi na point kidogo, yes.
Milioni 3 kwa mwezi. Okay.
Yeah.
Na unalipa kwa miezi 6, miezi 3, mwaka.
Miezi 6.
Kwa 3 mara 6.
Miezi 6. Yeah.
Tutokee kwa hapa, tutokee kwa huko.
Atoke tu hapa hapa, Atoke kwa huko.
Tutokee kwa huko. Hivi sehemu gani kabisa ndani unaipenda? Yaani katika sehemu zote unaipenda tu.
Chumbani kwangu na studio.
Nyumbani kwangu na studio na ile sehemu nikijaza kuku ndio nitaipenda zaidi kule.
Kule.
Kwa sababu huko nataka nifuge kuku huko.
Ah. Hapa nyama choma ndo shughuli inaishiaga hapa.
So ndo jana
Jana hiyo.
kila Jumapili tunakuwa
Hapa kila Jumapili. Ah, sasa Jumapili inafuata nakuja.
karibu tu.
Kwa huku nataka uweke
Huko nataka niweke kuku huko. Unajua sio watoto wa Kiswahili bwana. Tunapenda kuku wa kienyeji, mayai ya kienyeji, kwa suni nitaweka
Okay. Huku napo.
hiyo store. Huko ndo anakaa huko ndo anakaa Masai mlinzi wangu.
To. Ah, Masai mlinzi wa getini kule. Huku jikoni.
Huko jikoni, jiko la nje, jiko la nje ile.
Jiko la nje hili, si ndio? Ndio ambalo sasa unakuwa unalitumia sana.
Yeah.
Kwa huku nyuma huku tupite hivi tuzunguke hivi kwenye gari tumalize. Ah, ule mlango wa pale kwenye open kitchen ile ndio tunatokea hapa.
Oji baba. Ndio huo hapa. Ndio natokea hapa, huo hapa. Ukifungua unatokea hapa.
Safi. Sasa kuna mtu mwingine atakuwa anasema, ah, Chino sasa si aoe tu tena, au aishi na demu wake.
Mungu akijalia tutaoa. Huyu jamaa mwenyewe ni noma, mimi lazima nipambane, nidondoshe kama huu.
Okay.
Mjengo kwa ujenga vizuri sana jamaa.
Ah, hii Alfa ni kwa ajili ya kuchukua madansa, uongo.
Wanangu hiyo.
Wanao hao.
Pandaga. Masela hiyo.
Chino, yani ile gari ambayo ulisema alikuwa zadia mwanao, si ndio?
Ya, hii hapa, hii hapa.
Ndio hii. Okay. Kwa hapa kuna plate namba mbili. Kuna siku kutoka unaweka Chino, kuna siku unaweka hiyo.
Showbiz.
Nataka tulime na tembele
Natembea kabisa.
na ndizi zile zinakuwa.
Safi, pazuri sana. Yaani hapa ukiondoka hapo tunahamia kwako.
Maana. Kitoka hapa lazima nihamie mtaani tu moja kwa moja kwa sababu tunaepusha vitu vingi.
Hakuna namna.
Unajua pale Sinza nilikuwa napata shida sana pale. Pata shida sana pale yani kelele sio nini, unajua mimi mtu hawana.
Najua.
Kwa hiyo da alikuwa balaa.
Basi sawa bwana, sisi tumeenjoy sana Chino kutembea kwako leo.
Yeah. Asante sana.
Hivi baada ya kuiko nyumba decorations umefanya mwenyewe? Kwa decoration imegharimu kama shilingi ngapi? Baada ya ushapanga kodi ushaacha na decor tu yani ndani.
Hela pia nyingi bro, kwa sababu pia kila kitu ni kipya. Sio TV ya chumbani, hii ya studio, kila kitu ni kipya tena. Yaani kila kitu kipya. Mimi nikiamaga nikienda sehemu nyingine nanunua kila kitu kipya.
Okay.
Pale nilipokaa napacha kama kulivyo, naacha na wadogo zangu wa enjoy kama kulivyo.
Sawa. Basi fresh. Hivi nini kibabe vipi?
Kibabe, si unaona mwenyewe na viewers 500,000 ndani ya hata mwezi haina kaka.
Kibabe. Afu Sheta juzi anakwambia unaharibu muziki, unaanzisha mapiano.
Au kingine. Hata brother Sheta hapo. Brother Sheta bana, kwanza mimi sikuamini kama atakuwa yuko serious.
Sema lakini alikuwa anatania bwana.
Nafikiri utani tu, sijamchukulia.
Kwa sababu watu sasa hivi waende lazima na game ambavyo linaenda.
Lazima.
Yaani sasa hivi watu wakiwekea mapiano ndo wanaelewa.
Ya.
Na unakuta hata wasanii ambao hawafanyi mapiano unakuta mtu anaingia taratibu.
Ya, lazima uingie, lazima uingie. Lazima.
Watu wanaenda na trend. Sasa hivi wanaenda na trend. Alafu Chino ambacho nimekigundua, hivi unajua wanafunzi wa chuo wanakukubali. Umegundua ile kitu?
Ya, nagundua mimi mashabiki wangu wengi ni vijana, sio mashabiki tu watoto wa chuo. Yaani mimi vijana ndio mashabiki wangu. Na kwa nini nimekuwa vijana? Sisi karne yetu ndio karne ile ya madogo ambao kipindi hicho walikuwa wadogo. Yaani wale watoto kuanzia 2000, 2002. Kwa hao ni watu pekee ambao wanafuatilia muziki wa sasa hivi, wanatufuatilia sisi. Na ndio maana unaona kila show tukifanya lazima tujaze.
Okay.
Hata kama hatuna backup kubwa ile. Unaona kama Zanzibar ile Full Moon Party. Ni show ambayo tumepost tuko wenyewe tu. Hatujasaidiwa kuposti na msanii yote mkubwa au msanii yote mkubwa kutusaidia promotion kusema na sisi tutakuwepo kwa support wadogo zetu. Lakini umeona the way tulivyojaza.
Okay.
Haijawahi kutokea msanii wa bongo mwenyewe tu, wenyewe kama wenyewe wanaposti na wameenda wamejaza vile. Lazima utapata backup yani ya watu binafsi kwa kadhaa kuwaomba wakusaidie kupush. Kwa hiyo ni kitu kikubwa zaidi yani.
Haina noma.
Ni love kubwa sana.
Zungumza chochote na mashabiki ili tumalize.
Cha kuzungumza tu, endelee kutusupport. Endelee kutusupport kwa sababu bado hatujakamilisha ndoto zetu. Ndoto zetu kwa vipi kwamba sisi pia tuna ndoto za kupambana kuziweka sawa ndoto za watu wengine pia.
Kuna madogo wengi ambao tuko nao, tumewachukua, tumeshawaaminisha kufanikiwa kupitia wao, kupitia vitu vyetu tunavyovifanya. Wakaacha shule, wengine wakaacha kazi zao kwa kuamini mbona kina Chino wana dance wamefanikiwa. Na sisi tunahitaji kufanikiwa, so tunahitaji kupambana zaidi ili kuweka njia nzuri, kufungua maakademi ambayo atakuwa anatoa fursa kwa madansa, au sio bwana? Kwa hiyo tunahitaji bado support kubwa kubwa ili tuweze kuokoa na hivyo vipaji vingine ambavyo vina future kama yetu sisi. Yeah.
Bana, si tunakushukuru kupitia Showbiz Monday to Friday tunakutana hapa. Tulikuwa na Chino, tumezunguka kwenye mjengo wake, tumefahamu maisha yake halisi.
Yeah.
Hivi uliniambia kwa ukiwa home unapenda kufanya nini yani?
Mimi kwa napenda kusikiliza muziki, misosi, story za kuchekesha. Wale vijana wanaonaga mimi kama comedy.
Sema nilichokigundua Chino, dada una upendo sana na vijana wenzio.
Lakini
Hicho kitu ambacho nimekigundua tukiwa na story yako, jinsi ambavyo watu wanaishi ndani, yani bondi ambayo ipo, alafu hata washikaji ambao unaishi nao naona pia wanaenda kwenye tabia kama ya kwako.
yeah bro. Yeah.
Kwa sababu for the first time unakutana na mtu leo kwa mara ya kwanza, lakini anavyokutreat ni kama unajua hata miaka miwili nyuma.
Yeah. Mi yeah, kweli.
Kwa hiyo ni kitu kizuri ambacho unakifanya. Bana, tunakutana tena kesho 1 kamili kupitia ZamaradiTV. Mimi ni Saleh Classic, Mr Showbiz.
Showbiz kila Jumatatu hadi Ijumaa hapa hapa ZamaradiTV.